Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao kwa sasa unaendelea katika uwanja uliopo Dar es Salaam. Hapa tukienda kuongelea katika uwanja wa KMC Complex, ni mchezo ambao unaikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji majira ya saa 10:15 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KenGold kutokea Mbeya, ambapo mchezo huu ni mchezo muhimu sana kwa sababu Yanga wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Sasa fahamu, katika kikosi ambacho Yanga Africa siku ya leo ameweza kufanikiwa kuanza nacho ni kikosi chenye mfumo wa 4-2-3-1, ambapo golini ameanza golikipa Djigui Diarra. Eneo la fullback namba 2 ameanza Israel Patrick Mwenda, huku fullback namba 3 Shadrack Isaka Boka. Eneo la center back namba 4 Dickson Job Saki ambaye ndio amevaa usinga, ya ndiye captain katika mchezo wa leo, huku center back namba 5 Ibrahim Hamadi Bacca. Eneo la kiungo namba 6 ni Khalid Aucho. Eneo la winga namba 7 ni Clement Mzize. Eneo la kiungo namba 8 Mudathir Yahya Abbas, huku mshambuliaji namba 9 ni Prince Mpumelelo Dube. Eneo la kiungo namba 10 Stephane Aziz Ki, winga namba 11 ni Pacome Zouzoua. Kwa hiyo tunaona hiki kikosi ndicho ambacho kwa upande mwingine kinakwenda kuanza dhidi ya KenGold na kina mabadiliko kutoka kile kikosi ambacho Yanga walicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar, ambapo tunashuhudia Pacome alianzia nje siku ya leo, ameweza kuanza akichukua nafasi ya Kibwana Shomari ambaye siku ya leo ameanzia nje. Lakini wachezaji wa akiba kuna golikipa Abutalibu Msheri, Kibwana Shomari, Bakari Nondo Mwamnyeto, Salum Abubakar Shua Boy, Shekan Khamis, Max Nzengeli Mpia, Duke Abuya, Clatous Chama, Ali na Kennedy Musonda. Hicho ndicho kikosi cha Yanga ileo dhidi ya KenGold. Bwana, mara baada ya kuifahamu kikosi hiki, mpira ambao uko live sasa hivi mubashara, kwa upande wako unaiona Young Africans ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni hapo katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.